Without knowing the dangers which they will put themselves into.
Mwanamume wa miaka 70 ameuawa na makumi ya watu kujeruhiwa kwenye ghasia zinazohusishwa na uvunaji wa mchanga kwenye mto Enziu, Mwingi ya Kati, kaunti ya Kitui. Marehemu Joseph Mwendwa kutoka Kaunguni, wadi ya Waita, anadaiwa alivamiwa na kundi la watu wanaopakia mchanga kwenye malori. Uvamizi huo ulitokea wakati wanajamii walipokabiliwa na watu wanaopakia mchanga wakiwa wamejihami kwa silaha butu. Familia ya marehemu sasa inawalaumu maafisa wa polisi kwa kuzembea kushughulikia mauaji hayo, wakidai majibu yao yote kujibiwa ili haki ipatikane.
Enough is. Na vile mimi nimesema maneno ya malori kuja huku kubeba mchanga, mahali wanatoka huko kuna mito na kuna mchanga, waende huko kama watu wa huko wako sawa na kuharibu mito yao, waende huko wakafanye huko. Hapa sisi tumekataa.
Na alipata ajali kupitia utetezi wa mali ya wananchi, na tulikuwa tunajaribu kung'ang'ana sana ili hii mambo ya kuchota mchanga iweze ikakomeshwa. Na kwa hali hiyo ndiposa babangu na wengineo walipata ajali kukatakatwa na mapanga na watu ambao walikuwa wamejihamu sana.
Alikuwa yeye anapigania hii mchanga isichotwe, na hakuwa anachota mchanga, lakini wale wamemkata na panga akatuacha. So sisi tulikuwa tunaomba serikali yetu ya Kitui County kupitia kwa seneta wetu Kio watusaidie, ndio tuone kama haki itapatikana kwa wale waliomuua ndugu yetu.